Ulinipea watoto watano ama wanne. Si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you were 18 months.
We. Manzee wadau. Nyie hamjaona manzee at least ametoka kwa sababu ametoa bond ya 500,000.
Unaona?
Sasa hebu niangalie na uniangalie vizuri, Samaritan. Mimi ukiniangalia hivi, unaona kaa nakaa mtu wa kukaa kwa cell forever? Au unajua una deal na nani?
We, kumbe pesa ni kitu tamu hivyo. Manzee, with all the strains, yenyewe ukiwa na pesa unaweza bonga. Sasa hata ngori sio hiyo. Wazee. Yaani Liz amefall in love na mtu mwenye alikuwa amemwaibisha, yani mtu mwenye amemwanika.
Jaribu kupendwa, hupendeki.
You've called me several times. Jana ulinipigia simu ukaanza kuniambia, "Oh, you are in love with me," sijui nini nini nini.
Ah.
Yeah, how can I be in love with a person mwenye kabisa kabisa anahusika na mambo ya vitu zenye there is no way you can.
Nani Samaritan alimwanika, lakini nani amemsue, amemnuki yani. We, hiyo ni tricky. So hata issue si hata hiyo kumnuki. Issue ni Samaritan anaweza kubali kuingia box ya Liz kweli? Anaweza kubali kuingia box ya Liz?
That's why ile wakati ulikuwa unanishikashika kule ukiniambia, "Oh, sijui nini nini, sijui."
Kweli kupenda mtu shida iko wapi? Mimi unataka niende wapi? Niende wapi? Nifanye nini?
So options zako zilikuwa either John ama mimi.
Eh.
You
Sasa hiyo ndio swali je. Lakini mambo inakuanga vice versa, si venye watu wanategemea. So tulikuwa tumetegemea mara ya kwanza Liz atafungwa akae ndani, lakini ametoa dojo, anasema huko yeye hawezi kaa mahali watu wanateseka. Yaani sasa yeye ako nje. Yaani amehukumiwa akiwa nje na ametoa bond ya 500,000. Sasa issue inakuja, amefall in love na Samaritan. Sasa Samaritan atafanya nini? Lakini ajui plan yenye iko pale mbele. Unajua hata wadau, hata Samaritan akijifanya hivyo mjinga. Unajua amefanya aje? Amechukua DCI Godfrey, amemban kwa gari.
Niliangalia nikaona. Juu hata venye ulinipigia sana jana simu uliniambia that you in love. Mimi nilisema ni sawa. Mimi ndangojea but nijue ukweli wote.
Ndio madamu aropokwe, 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 kila kitu imuishie. Baada ya kumuishia, yakuje sasa afanye nini? Amtoanishe. So anataka sahi aropokwe kila kitu, aongee aseme kila kitu venye kunaendanga, kunaendanga. Na DCI Godfrey kwa gari lakini hajui. Hey, wazito. Huyu madam atafaulu kweli? Lakini I'm not happy by the way venye huyu madam ako nje. Sijafurahia hata kidogo. Chenye sahi inafaa ni focus kwa, yani wa focus zaidi ni venye au magaidi wote wataarestiwa. Baada ya kuarestiwa pia Liz arudishwe ndani, akae huko, akufie huko ndani. Hey, that's the only option by the way. Hakuna option nyingine. So hiyo ndio mimi ningeomba tu hata DCI Godfrey akishughulika, sasa wafanye uchunguzi tu na yeye. Baada ya hapo wamweke ndani. Juu siku ingine atakuja arudie the same same thing na atakuja afanye kitu mbaya zaidi. Na sasa hata Samaritan asifurahie ati venye wanaongea na Liz. Inaweza kuwa ni mtego, inaweza kuwa by the way ni mtego, inaweza kuwa Liz anataka kumweka karibu, amweke karibu na ammalize ndio kesi iishie hapo. So Samaritan anafaa anachunga sana kile kitu tu ni hapa ni afikirie. Huyu mwanamke tangu ile wakati amai kuwa mtu mzuri kweli. Akijiweka karibu akiingia box shauri yake. Na pia kitu ingine ni vizuri hata venye Liz ameachiliwa hivyo. Akiachiliwa atapeana information most juu sahii ameogopa. Sasa ile kitu imekuja kuharibu kabisa ni Samaritan kukuja kumwambia tu yeye fall in love na yeye na akamuitia DCI. Unajua kama as for me, kama ingekuwa ni mimi, mimi ningeruhusu kwanza nijifanye nime fall in love. Hata kama ni itafanyika tukiwa na yeye, nijue siri zote anifichulie. Unajua mapenzi ni kitu ingine, yaani haiwezi eleweka. Afichue siri zote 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 zote. Baada ya kufichua nikuja nimwambie kati moja, mimi nilitaka kugather information wakati nimejua kila kitu. Lakini sasa hii Samaritan ashamkataza hadharani hata before shughuli zake zikuwe accomplished. We sasa hapo ni tricky, hata mimi sijui sasa hapo atasaidiana aje, like juu hiyo already ni tricky. Washamwe sijui kama ataonyeshana, lakini let's hope so. Si amesema wanajua Anaweza onyeshana shughuli juu amesema uchunguzi inafanyika akiwa nje. Wacha tu hope so, lakini the thing is wakipata time tu ya vizuri ya kuweka huyu mtu akufie ndani, wamweke, yani story yake iishe kabisa kabisa kabisa, kwa amenyamazishwa. Thank you guys, don't forget to subscribe by the way.